Kuandika maswali ya Kiingereza yanavyowatesa watahiniwa ni habari ambayo inaendelea kwa urefu ukurasa wa 14 gazeti Mwananchi, ni katika upande wa sekta ya elimu.
Watahiniwa gani?
Watahiniwa ambao wanafanya mitihani mbalimbali ya kitaifa, wajua
We pia
Japo haijawa specific ni eneo gani.
ndio Lakini juzi juzi ametoka matokeo ya
ndo nataka kujua wapi. Yes.
Ya darasa la saba.
ufaulu darasa la saba, ambapo ripoti imeeleza kwamba somo la hisabati na Kiingereza
Yes.
Kiingereza.
ndilo somo ambalo hawajafanya vizuri zaidi. Sasa inawezekana pia hapa kwenye Kiingereza maswali yanayoulizwa kwenye Kiingereza hapa ndiyo ambayo yanakuwa pasua vichwa sana kwa watahiniwa ambao wanafanya mitihani ya kitaifa. Unakuta swali limeandikwa pale, "What's your name?" Sasa wewe hilo swali hilo wewe.
Wewe mwenyewe umesemaje hapa?
Hatujakusikia.
Ah, hatujakusikia kabisa ndugu yetu.
Sasa umeona sasa, ndio maana gazeti limesema maswali ya Kiingereza yanawatesa watahiniwa. Mngekuwa watahiniwa mmeshateseka.
Hata sisi tumeshateseka.
Wewe ndo ungekuwa
Sasa hapa unajua
Mimi nimewatesa kwa kupitia swali la Kiingereza.
umeteseka. Umeteseka sisi?
Alafu hatujaelewa.
Wewe ndo ambaye umeteseka. Wewe ndo ambaye umeteseka hapa.
hapa ndio umuhimu wa ROSPA.
Sasa
Ndo hivyo.
Unaonekana hapa, mimi nawaambia umuhimu wa ROSPA.
ngojeni niwaambie kitu.
Sasa kwa mtu kama Brown, yeye ana haja ya kuwekeza katika elimu ya binti
Ndio.
Binti yake.
yake kwa hali na mali, ili
Ndio.
Ndio.
mtoto wako asipitie kwenye hayo mateso ya kuteswa na hiyo lugha ya Kiingereza kama ambavyo wewe unateseka hapa sasa hivi.
Ndio, sasa
Sara nakusikia nyumbani.
Kiingereza? Kiingereza kwa kweli hapana.
Unakuta swali linauliza "What are you doing?"
Umejitafuta wewe.
Amegugo.
Swali hili kwa nini lisikutese wewe kama mtahiniwa? Lazima uteseke.
Okay.
Ndicho ambacho ripoti hii inaeleza na inaendelea kwa urefu ukurasa wa 14 ni Mwananchi Tanzania.